Hello, Merry Christmas, Happy Boxing Day, mtazamaji wa Msisi Media TV. Shout out kwa unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Don't forget kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mjuja Alamo Kir Makiar Boy. Big news, big story kwenye entertainment industry today ni boxing. Hapa tunazungumzia masumbwi. E bwana, usiku wa Boxing Day katika jiji la Dar es Salaam, viwanja vya Warehouse Masaki, mabondia wa Tanzania waliweza kupanda ulingoni kupeperusha bendera ya Tanzania. And big news ni Hassani Mwakinyo, Master International bondia kutoka pale jijini Tanga, aliweza kupanda ulingoni kitofauti sana. Hassani Mwakinyo aliweza kupanda ulingoni huku amevaa tisheti nyeupe ambayo imechora watu muhimu wakubwa sana hapa Tanzania. Kwa upande wake wa mbele aliweza kumchora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa upande wake wa mgongoni alikuwa amemchora kiongozi wa kambi ya upinzani ya Tanzania Tundu Antipas Lissu, jambo ambalo limezua gumzo kubwa sana huko mitandaoni. Hassani Mwakinyo alikuwa anapigana na bondia kutoka pale nchini Nigeria, namzungumzia Stanley Eribo. Hassani Mwakinyo aliweza kushinda pambano lake hilo kwenye raundi ya pili tu kwa KO. Baada ya Mwakinyo kupanda na tisheti hiyo, watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana. I don't know what your comment on that, lakini ni jambo ambalo limeonyesha kwamba Mwakinyo anaguswa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi nchini Tanzania. As we know in our country right now, kuna people wanahitaji justice, lakini pia kuna people wanahitaji peaceful, amani. So kinachoendelea sasa hivi ni vuta ni kuvute za mambo ya kisiasa zimekuwa likisababisha watu wawe wanazungumza vitu vingi sana. Baada ya Hassani Mwakinyo kuweza kupanda ulingoni na hiyo tisheti, imeweza kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wasanii, baadhi ya wanasanaa wanaguswa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. As we know, Hassani Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wanapeperusha sana bendera ya Tanzania ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Ni moja kati ya mabondia wakubwa sana hapa Afrika, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao kila itwapo leo wamekuwa wakionyesha kwamba Tanzania tunaweza kuzalisha mabondia wakubwa na wakafanya vizuri nje ya Tanzania. I don't know what your comment on that, lakini kitu ambacho Hassani Mwakinyo amekifanya ni amefanya kwa ajili ya jamii na jamii imekuwa imepokea kile ambacho Hassani Mwakinyo amekifanya. Sasa dondosha comment yako, tuambie wewe, baada ya Hassani Mwakinyo kupanda na ile tisheti umehisi nini? Umeelewa nini? Mimi naitwa Mjuja Ale Mokir Makiar Boy. Don't forget kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. This is Msisi Media TV. We out.